Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha tena Alhamisi nyingine. Alhamdulillah, leo siku kama tunavyofahamu ni mwanzo wa mwezi na mambo mengi, na ndio maana baadhi ya wenzetu wengi hawapo, lakini pia darasa yetu ilikuwa tuwe na ustadhi kutoka MUM. Kwa bahati ya ratiba zimeingiliana, kwa hiyo kidogo imebidi tuendelee tu ili kuweza kukaa. Kwa hali hiyo tumeonelea tupitie sura nyingine fupi katika juzuu amma, Suratul Bayyina, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi. Ni sura fupi, tumeonelea tuipitie ili tuweze kupata ujumbe au kupata maelekezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyopo katika sura hii, na haitotuchukua muda mrefu kama ambavyo tunavyofahamu siku ya leo namna ilivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye Mtume sallama alikuwa anategemea ahlul kitabi, kwa kuwa yale anayoyafundisha basi na wao wangeyafuata, ingekuwa ni jambo jepesi kwa wao kuyafuata yale ambayo yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayafundisha. Lakini kwamba ikawa kinyume chake, wengi katika ahlul kitabi wakawa ni maadui, ndio wapinzani, na wanawatengenezea hoja wale mushirikina wanaoabudia masanamu, wanaoabudia moto, wanaoabudia na vitu vingine, wanawapa mbinu za kujenga hoja kwa Mtume Muhammad, dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sura ikawa kama inafahamisha hali yao ilivyo ahlul kitabi, lakini pia ni kiliwazo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni ufahamisho kwetu sisi tufahamu hali ya watu namna zilivyo. Wakati mwingine watu wana uwezo wa kuikataa haki huku wanaijua kwamba hii haki ambayo ni katika jambo baya kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea hawakuacha kuwa wale ambao wamekufuru min ahli alkitabi, katika ahlul kitabi, manaswara na Mayahudi wameitwa ahlul kitabi kwamba wao ni katika watu waliokuwepo katika kipindi cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa asili vitabu vilikuwa vimetangulia wakiwa na dini ya mbinguni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni wafuasi wa Nabiullahi Musa alayhi salam, ambao ni Mayahudi, na wafuasi wa Nabiullahi Isa alayhi salam ambao ni Manaswara. Kwa hiyo wao walikuwa ahlul kitabi wal mushrikina, na mushrikina munfakina, wenye kudumu katika ukafiri wao waliokuwa nao au katika mambo yao waliokuwa nayo, na wote wakiwa wanasubiria ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waliendelea kuwa katika hali hiyo ya mambo yao wote, mushirikina wote wapo katika utaratibu wao wa kishirikina wa kuabudia masanamu, kuabudia mioto, kuabudia mawe, kuabudia hivi. Ahlul kitabi nao waliendelea kuwa katika mifumo yao ile waliokuwa nayo ambayo haiko sawa sawa, waliendelea kuwa katika hali hiyo hata taatiyahumul bayyina, mpaka ulipowajia ubainifu. Ulipowajia ubainifu sasa ndio yakapatikana makundi katika mushirikina na pia katika ahlul kitabi yakapatikana makundi. Yalipatikana makundi yaliyomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na yalipatikana makundi ambayo yaliendelea kukaidi na kuendelea na ushirikina wao au na ukafiri wao waliokuwa nao. Kwa hiyo hatta taatiyahumul bayyina, mpaka ulipowajia ubainifu. Ubainifu wenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anafafanua ni kwamba rasulun minallahi, Ubainifu wenyewe uliowajia uliowafanya watofautiane ni rasulun min Allah, ni ujio wa mtume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume ambaye yatlu, anawasomea suhfan, kitabu wa mutahhara, kilichokuwa kisafi, kilichokuwa tohara kabisa, kilichokuwa kitakatifu. Anawasomea maneno yaliyokuwa fasaha kabisa, yanayoeleweka kabisa. Kwa hiyo alipokuja mtume sallallahu alayhi wasallam kuwasomea vitabu na kuwaambia hayo mnayoyafanya yaliyokuwa ya sawasawa ni haya, kwa hiyo endeleeni nayo, na yale ambayo hayako sawasawa ni haya, yaacheni, na kuendelea kuyafanya yale ambayo yako sawasawa ni ukafiri na inadi. Kwa hiyo alipokuja mtume sallam kuwabainishia hapo, yakapatikana makundi ambayo yalikuwa yamemfuata. Faminhum man amana wa minhum man istamarra ala kufrihi wa shirkihi wa dhilalihi. Wapo walioamini kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia wapo ambao waliendelea kudumu na ukafiri wao na ukaidi wao, japo wakiwa wengine wanajua anachokisema huyu ni cha kweli kabisa, lakini ikabakia tu ni ukafiri wao au ukaidi wao au husda. Kilichokuwepo ni kwa sababu ya husda ambazo wengi waliokuwa nazo kwa wale mushirikina, kwamba kwa nini awe huyu, kwa nini huu utume ahlul kitabu walikuwa wanategemea kwamba kuna mtume anakuja, lakini ikawa kwa nini utume wenyewe awe huyu? Utume unatoka kwetu sisi kwa asili, kwa nini apewe katika wao, usiwe kwetu sisi? Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea. Fiha, katika kitabu hicho, fiha, katika kitabu hicho alichokuja nacho huyo mtume sallallahu alaihi wasallam, kutubun, kuna hoja kayima zilizokuwa madhubuti kabisa, zilizokuwa imara. Kuna habari zilizokuwa madhubuti, zilizokuwa imara kabisa. Natiqatun bilhaqi walkhairi wassidqi walhidaya, ni kitabu kinachozungumzia haki, kinazungumza kheri, kinazungumza ukweli, kinazungumza muongozo uliokuwa sawasawa, wa akhbarul anbiya'u sabiqina, na habari za mitume waliotangulia, wa biahwalihim ma aqwamihim, na hali zao hao mitume waliotangulia na watu wao, nini kiliwakuta, na watu wao wale waliokuwa wakaidi, nini kilikuwa kimewakuta. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama tafarraqa, na wala hawakutofautiana hao alladhina utul kitaba, wale waliopewa kitabu walikuwa na msingi ule mmoja katika mambo yao yale wanaoyafuata na kuyaamini. Illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, walitofautiana baada ya kujiliwa wao na ubainifu. Ubainifu wenyewe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuja na hoja, aliyekuja na kitabu kilichokuwa madhubuti, kilichokuwa imara kabisa. Kwa hiyo yakapatikana makundi ambayo yakapinga, wakapinga sio kwamba kwa kutojua, sio kwamba wao hawajui. La yajhaduha illa juhulan wala yankiruha illa usudan wala ya'ridu anha illa man tagha wa athara alhayata ad-dunya. Kwa hiyo kupinga kwao, wapo walikuwa wanapinga kwa kutojua ambao ni wale mushirikina, na wapo walikuwa wanapinga kama wale kitabu walikuwa wanapinga kwa husda na ukaidi, na wale ambao upotevu umeshatangulia kwa wao kwamba hakuna namna. Kwa hiyo si kwamba wakiwa hawajui. Alipokuja Mtume salama aliwakuta mushirikina wote kwanza wanasubiria alkitabu, wanaamini kwamba kuna mtume atakuja, atakuwa anafundisha ya kweli, atakuwa anaelekeza ya kweli, atakuwa ni mtume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamsubiria. Kama ambavyo katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua mtume kama vile ambavyo wao wanavyowajua watoto, kwa sababu wanazijua habari zake, zipo katika vitabu zimeandikwa, katika Taurati zimeandikwa, katika Injili zimeandikwa. Kwa hiyo wanazijua kabisa, lakini wakapatikana wengine walioamini, na wakapatikana kina Abdullah bin Salami, na wakapatikana wale ambao waliokaidi kwa husuda na inadi, uadui tu, si kwamba hawajui kile ambacho anachokieleza au hawajui kwamba kuna mtume atakuja. Kwa hiyo mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba haya wanaoyafanya sio kwamba wanakupinga hawajui, wanayajua, ila ni husda tu kwako wewe. Kwa nini uwe wewe? Kama ambavyo Hata leo hivi katika dunia hii, katika hata mambo ya kawaida tu, watu wanafanyiana husda, kumfanyia husda, kwa nini apate huyu? Hata katika mambo ya dini humo misikitini, kwa nini awe huyu? Hata kama wanajua kwamba yeye ndo amewazidi, anawazidi kwa maarifa, ujuzi, uwezo, lakini kwa nini awe yeye? Kwa nini asiwe yule? Kwa sababu ya husda na inadi ambazo watu wanazo katika jamii. Kwa hiyo hivi ndivyo tabia za wanadamu namna zilivyo. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza Mtume na anatufahamisha sisi hizi tabia sio tabia njema za watu kufanyia uhasidi, kuwakaidi mtu unamjua kwamba huyu ndo anastahiki, ana vigezo vyote, anastahiki na anafaa, halafu kumfanyia husda na hikdi. Hayo ni mambo ambayo yasiyofaa. Wama umiru, na wala wao hawakuamrishwa, illa liyabudu llaha, ile walichoamrishwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia dini Allah peke yake, wasiabudie vingine vyote. Hawa ahlulkitabi yote wanaoyasema, yote wanaoyafanya, sijui kuna Mungu nani, sijui Mungu nani na hivi na hivi, hayo sio, hayapo katika vitabu, wala sio maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuja nayo katika vitabu, hayapo hivyo. Hunafaa, hali ya kukataa ushirikina. Hunafaa, hali ya kukataa dini isiyokuwa Allah. Yani hunafaa ni kumili, kuegemea upande mmoja, kuegemea katika haki na kukataa ushirikina. Wayuqimu salata, na kudumisha swala. Wayutu zakata, na kutoa zaka. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini iliyokuwa madhubuti, iliyokuwa imara, na ndio walioamrishwa wao wayafanye. Hayo wanayoyafanya mengine ya kwao wao, na huo ukaidi wao wanaofanya ni wa kwao wao, si kwamba hayo wanayoyafanya ndiyo ambayo wao waliokuwa wameamrishwa, sio ya sawa sawa. Wameamrishwa kabisa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kufundisha walaqad ba'athna fi kulli ummatin birasulin an ibudu llaha wajtanibu taghut. Mitume wote Allah subhanahu wa ta'ala aliwapeleka, yao kubwa ni kuwafundisha kwamba wawafundishe watu wao kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe kuabudia chochote kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya mengine wanayoyafanya wana kitabu sio walioamrisha katika vitabu vyao, ila ni inadi na husuda na jeuri na kibri tu ambayo wao ndio ambayo inayowafanya haya. Kwa hali hiyo basi, innal ladhina kafaru min ahli alkitab, hakika ya wale ambao wamekufuru, min ahli alkitabi, katika ahli alkitabi, wal mushrikina, na mushrikina, mwisho wakakafiri, wakamkataa Mtume Muhammad sallama, wakamkaidi wote, pamoja na kwamba wakadai kwamba tuna vitabu vyetu na hivi, kwamba wote wanatakiwa muamini na kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukataa kwao wale kitabi kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ukafiri wao. Lakini wao si wao tu alkitabi, hata wale mushirikina walioendelea kudumu katika ushirikina wao, wakaendelea kudumu na tabia zao za kishirikina mpaka wakafa au wakauawa wakiwa mushirikina, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi nari jahannama, wao watakuwa katika moto wa jahannama, khalidina fiha, watakaa milele katika moto huo. Tena wao ulaika hum sharrul bariya, wao ndo viumbe waovu kabisa. Subhanahu wa ta'ala, kuwa na imani, kutomwamini yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sababu tosha ya kuwa ni kiumbe muovu. Akili kubwa kiasi gani, unauelewa kiasi gani, wewe uko mahiri kiasi gani, unafanya hivi unafanya, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huna maana yoyote kwa ukafiri wako, kama ambavyo kule katika suratu Al-Ahqaf kule tuliona Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba haikuwasaidia wao samuhum wa abswaruhum wala afidatuhum min shay, haikuwasaidia chochote kwa kule kuwapa uoni wao, usikivu wao, yani kuwapa uwezo wa kufikiri, kuwapa nyoyo, hazikuwasaidia. Idh kanu yajhaduna biayati llah, kwa kule kuwa kwao wanazipinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu kuwa kafiri, mtu kuwa kaidi mbele, kuwa muovu, yani hata watu, hata wakatokea Waislamu wakampamba wakafanya hivi hivi, mbele ya Mwenyezi Mungu ni kiumbe mbaya kabisa na ni kiumbe muovu kabisa. Ulaika hum sharrul bariya, Wao ndio viumbe waovu kabisa. Kwa hiyo wewe, mimi, nani na mwingine, hata kama tukajipendekeza kwake tukamuona hivi na hivi, mtu kafiri ni kafiri tu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana maana yoyote, hatakuwa na thamani yote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye thamani ni yule mwenye kumwamini na akafanyia kazi yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka wayafanye, na wakayaacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala wakayaacha. Hao ndo watu bora na watu wenye thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takumbuka kuna kadhia moja, siku moja Mtume SAW sallam alikaa na watu wake. Alivyokaa na watu wake, akapita bwana mmoja hivi. Alipopita ule bwana akawauliza masahaba yake, mnasemaje kuhusu bwana? Akasema huyu kwa alivyo, yani huyu akiombea wa kusikilizwa, akiposa wa kupewa mke katika familia yenu, akifa huyu kwa namna alivyo, kwa hadhi yake na namna alivyo, huyu ndo haswa wa kusikilizwa kwa kila kitu, kwa ufupi wa maana. Alafu akapita mtu mwingine. Alipopita mtu mwingine akauliza tena, huyu hata akija kuposa kwenu asipewe mke, hana ishu yoyote, hana hadhi yoyote, hana heshima yoyote, hana mamlaka yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu ndo ajidaru, huyu ndo haswa anastahiki na anafaa yale, na kinyume chake kwa yule aliyotangulia, kwa sababu huyu ana imani sawa sawa, ana dini ya sawa sawa, anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala inavyotakiwa, anachunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala inavyotakiwa, na yule ni jitu tu muovu, pamoja na kwamba ana mamlaka, ana hadhi kubwa, pengine ana pesa nyingi, yuko vizuri na nini, ana usafiri, ana hivi, hana hadhi yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ulaika hum sharrul baria, wao ni viumbe waliokuwa waovu kabisa. Lakini kinyume chake, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika ya wale ambao walioamini na kufanya amali njema, ulaika hum khairul baria, wao ndio watu bora, wao ndio viumbe bora. Amanu wa amilu salihat, wameamini na wakafanya amali njema. Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni upande mmoja, na kufanya amali njema ni namna nyingine. Kwa hiyo lazima haya mambo yaende pamoja, kwamba watu wawe na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya amali njema. Kufanya amali njema bimaana kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutekeleza alichokiamrisha na kukiacha alichokikataza. Ala kulli hali, hivi ndivyo maana fupi kabisa ya kufanya amali njema. Kwa hiyo hao ulaika hum khairul bariya, hao ndio watu bora, hao ndio watu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jazaohum, hayo ni malipo kwa hao waumini. Hayo kusema kwamba ni watu bora, jazaohum inda rabbihim, malipo yao mbele ya Mola wao, jannatu adini, ni pepo ya ukazi ya kudumu isiyokatika. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye sisi katika hao. Pepo ambayo tajiri ipitayo min tahtiha, chini yake lanharu, inatiririka mito, yani maji ya mto yanatiririka mbali mbali. Wa naharun min labani lam yataghayyar ta'amuhu, wa anharu min asalin musaffa wa anharu min khamri ladhatin lisharibina, mito ya maziwa yaliyokuwa safi kabisa yasiyoharibika, mito ya asali iliyokuwa safi kabisa, mito ya mivinyo yenye kuburudisha, yenye kuvutia, isiyo ladhatin lisharibi, yenye ladha kwa wenye kunywa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanye katika hao. Khalidina fiha abada, watakaa katika hiyo pepo milele, hakuna kutoka peponi. Watu wakiingia wameingia. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaridhia wao kwa kuwalipa. Shekhe hapa anasema radhiyallahu anhum, maana yake ni kwamba qabila Allahu Ta'ala minhum a'malahum wa radiyahu indahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atazikubali amali zao na kuwalipa na kuwaridhia. Waradhu anhu, na wao bimaana ridhahum anhum farhahum bima atahum, wataridhika na kufurahi kwa vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyokuwa amewapa. Hayo dhalika, watayapata hayo liman khashiya rabba, kwa wale wenye kumuogopa Mola wao. Dhalika liman khashiya rabba waliman khafa maqama rabbihi jannatani wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Mwenye kuogopa vile atakavyokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakavyosimamishwa, akaikataza nafsi yake na matamanio yake, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ndo hawa dhalika liman khashiya rabba, mwenye kumuogopa Mola wake, wakaikataza nafsi zao na utashi wake, wakazicontrol nafsi zao na matashi yale ambayo nafsi inayataka. Kwa hiyo wao watapata malipo yaliyokuwa bora kabisa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yajalana jami'an min ashabil maimana. Tunamuomba Allah atufanye sisi sote tuwe ni katika watu wa kulia watakaoyapata haya na neema hizi. Kufika hapa tutasimama, na ndio mwisho wa sura yetu fupi. Tumeichagua kwa sababu kama tunavyojua leo siku yetu ni fupi sana, tarehe pili bado watu tuna vimeo vinatukabili tukapambane navyo huko. Kwa hiyo tumejaribu kutumia muda mfupi sana ili siku isipite bure, kama ambavyo tulivyozungumza tungekuwa na Sheikh Tawakali hapa, lakini ratiba imeingiliana. Mwenyezi Mungu akijalia wiki ijayo tutakuwa naye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sijui kuna nyongeza dakika mbili tatu hivi kama kuna nyongeza, au kama ilivyo ada yetu tukikutana hapa, kukiwa kuna mtu ana lolote, basi tunaloliweza tunaweza tukalielezea, tutakaloshindwa tunaliacha na kuwauliza wajuzi zaidi. Karibu sana. Endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nilikuwa nauliza hivi kwenye swali alipo kwenye mada ya leo, nilikuwa nauliza kuhusiana na ule wakati wa maghrib, huwa nasikia kwamba wakati wa maghrib itakiwi kuzurura kwa sababu mashetani wanazagaazagaa, lakini pia wakati wa maghrib hutakiwi kulala, utakuta kuna kama mtoto amelala utakuwa mwamke. Sasa hapo kwenye kulala ndio sijaelewa, nilikuwa naomba kufahamishwa, yaani kwa nini haifai kulala wakati wa maghrib?
Wallahu alam, kilichopo sio magharibi, jua linapokaribia kuzama hivi, Mtume swalla salama amesema waziwieni watoto wasitembee. Hiyo hadithi ipo sahihi kabisa, waziwieni watoto wasitembee tembee ovyo, watulieni mandani, ili kwa sababu wakati huo mashaitani wanatangatanga. Hili ndio kubwa zaidi, na si wakati wa magharibi, ni ile kipindi jua ndo linaendea kwenye kuzamazama hivi. Likizama jua, basi hapo watu wanaweza kuachiwa kwa namna moja ama nyingine. Ama swala hili la kuwaamsha watoto, ili nadhani la kiada zaidi, si la kidini. Ni mambo ambayo pengine wazee wanayo tu ya kuona au yamerithiwa tu, lakini sio mafundisho ya dini. Kilichopo wanatakiwa waziwie watoto kuzagaazagaa na kutembea tembea ovyo mitaani, wanatakiwa wafungiwe ndani au katika eneo maalumu badala ya kuwa wanazurura zurura ovyo ovyo. Wallahu a'lam. Basi kama hatuna